Uhali gani mtazamaji wa Barmedas.tv, karibu katika Matukio. Mimi ni Rema Evans. Vijana mkoani Mwanza wameadhimia kuunda kamati za uelimishaji rika pamoja na vikundi vya ujasiriamali katika wilaya zote za mkoa huo, ikiwa ni moja kati ya njia za kupiga vita madawa ya kulevya mkoani Mwanza. Maadhimio hayo yamepitishwa katika kongamano la kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda za kupiga vita madawa ya kulevya. Kongamano lililoandaliwa na shirika la Umoja wa Machinga Shiuma likihusisha taasisi, vijana, wanaharakati, waathirika wa madawa hayo pamoja na wadau mbalimbali.
Tutaandaa semina shirikishi na makongamano kwa maeneo yote ambayo kuna waathirika wa madawa ya kulevya. Tutaunda vikundi vya ujasiriamali kwa waathirika wa madawa ya kulevya ili wawe na shughuli za kufanya baada ya kuwa wamekushapata tiba na kujiepusha na madawa haya ya kulevya. Tutaunda jeshi la siri ambalo jeshi hili litafanya kazi na vyombo vya ulinzi na usalama.
Awali wakitoa mada, wadau waliohudhuria kongamano hilo wametoa sababu za vijana wengi kujihusisha na madawa ya kulevya pamoja na kutoa wito kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella kuwatumia wananchi wa kawaida ili kupata taarifa zitakazowawezesha kuwapata wanaojihusisha na biashara za madawa hayo.
Kwa mila zetu za Kiafrika, watu wengi hatujihusishi na watoto wetu. Ikifika katika ile hatua, baba na mama na mtoto wote ni adui. Kwa hiyo kinachofuata, huyu mtoto atakwenda kwa wenzake wenye namna lika yake. Ndio hapo tunasema kwamba kuna masuala ya peer pressure, kwamba peer pressure ni kwamba msukumorika, lika lake lina tabia gani, lika lake linafanyaje. Kwa hiyo mtoto yoyote ambaye hajielewi katika hatua hiyo anaweza akafanya chochote kile kulingana na wenzake watamwambia nini.
Mimi naomba nitoe rai kwa jeshi la polisi au nitoe rai kwa mkuu wa mkoa. Anatakiwa atuite sisi ambao ni wenyeji wa Mwanza, tumwambie ni kina nani wanaohusika na madawa ya kulevya. Baada ya kuwataja wale watu, kinachofanyika Dar es Salaam ndicho kinachofanyika Mwanza. Na sisi uzuri tunajuana, sisi uzuri tunafahamiana, tunajua ni kina nani wanaoleta.
Kwa upande wao, vijana walioathiriwa na madawa hayo wameiomba serikali kuona namna ya kuwasaidia ili kuondokana na hali hiyo.
Nizungumzie mimi kwa binafsi yangu na wateja wenzangu, tuliingia katika madawa ya kulevya, tulikuwa hatujui madawa ya kulevya ni nini na yatatufanyia nini. Lakini mteja yoyote ambaye yupo katika madawa ya kulevya au yupo katika janga la madawa ya kulevya anatamani kuacha, lakini anashindwa kwamba atatoka vipi. Asilimia kubwa ya wateja wote wanatamani kuacha, lakini wanashindwa watatoka vipi. Kwa hiyo serikali yenyewe na jamii kwa ujumla ingeweza kutambua kwamba hili swala la madawa ya kulevya ni tatizo, ni addiction, ni ugonjwa tayari ambao uko ndani ya watu. Kwa hiyo watu wanatakiwa kusaidiwa, sio kunyanyaswa au kutengwa.
Aidha, vijana hao walipata fursa ya kufanya sala ya pamoja kuiombea nchi ya Tanzania dhidi ya vita vya madawa ya kulevya. Rehema Evans, Barmedas.tv.